Naitwa Mrisho Juma Ndili, ni rais wa shirikisho la wanafunzi wanaosoma kozi ya ununuzi na ugavi hapa nchini Tanzania. Tuko hapa leo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020 katika eneo la uwekezaji la Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda. Awali ya yote nianze kwanza kwa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika katika eneo hili, lakini zaidi naweza nianze pia kwa kutoa shukrani kwa wadau wote ambao wamefika katika siku ya leo, nikianza kwa kuwashukuru ndugu zetu wa CAS ambayo ni taasisi inayojihusisha na review classes za mitihani ya bodi, lakini pia kuna taasisi ya KPS ambao pia kwa namna moja au nyingine wameweza kutupa ushirikiano wa kutosha na kuweza kufanikisha safari yetu. Lakini sambamba na hapo, naomba nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda pamoja na uongozi mzima wa eneo hili kwa kutukubalia ombi letu la kuja kutembelea eneo hili na kujifunza zaidi. Naamini tumejifunza mengi na inaweza ikawa ni chachu ya mafanikio na kuleta tija katika uchumi wetu wa nchi, lakini pia na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Sambamba na hapo, naomba nichukue nafasi hii pia kutoa shukrani za dhati kwa wana procurement wenzangu kutoka katika vyuo mbalimbali hapa nchini ambao wamekuja tangu jana katika jiji la Dodoma na siku ya leo tumeweza kushirikiana nao kwa pamoja na kuweza kufika katika eneo hili la Mheshimiwa Mizengo Pinda. Kimsingi tumeona maeneo mengi, tumeona uwekezaji wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, tumeona kilimo cha mazao ya kisasa kabisa kama masuala ya embe, mazao ya embe, miparachichi na kadhalika, ikiwemo masuala ya ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku. Kimsingi tumejifunza mambo mengi, ufugaji wa ng'ombe. Naamini kabisa kwamba katika hiki ambacho tumejifunza siku ya leo na tumekiona kwa macho kabisa, maana yake ni kwamba tuna uhakika baada ya muda mfupi ama miaka michache ijayo tutakuwa na kina Pinda wengine wengi katika taifa letu hili, hasa wanaotokana na kozi ya procurement. Na mbali na hapo, tuliona kwamba kwa sababu lengo kubwa la bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, yani PSPTB, iliyo chini ya kaimu mkurugenzi mtendaji Godfrey Mbanyi, kwamba waliona mwaka 2017 kuanzisha shirikisho letu kama sehemu ya kutulea na kutukuza vijana katika maadili yaliyokuwa bora, lakini pia kutuandaa kuwa wataalamu wenye kujali, kulinda na kuheshimu, lakini pia kuendeleza taaluma. Maana yake ni kwamba nidhamu kama nidhamu ni jambo la msingi, na nidhamu inaanzia katika uwajibikaji. Uwajibikaji ni lazima watu tupende kazi, kama ambavyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inavyoeleza. Nafikiri ibara ya 22 ya katiba hiyo inasema kazi pekee ndiyo huzaa utajiri wa mali katika jamii, ndilo chimbuko la ustawi wa nchi na kipimo cha utu. Kwa mantiki hiyo, kazi ni kipimo cha utu. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja hapa ni kuweza kujifunza namna gani ya kuwajibika, lakini pia kuweza kupata ile morali na motisha wa kuweza kuanzisha mambo yetu na kuyasimamia. Watu wengi hasa wasomi wamekuwa na hali ya kudharau masuala ya kilimo na ufugaji, lakini ni mambo ambayo ni ya msingi na yana faida kubwa kwa maisha yetu ya jamii na taifa letu kwa ujumla, ambapo katika haya ambayo tumejifunza siku ya leo tunaamini kwamba yataleta tija kwetu sote. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa CPSPT Innocent Njau, ni mkufunzi na mratibu wa kituo cha CAS kinachoendesha review classes za mitihani ya ugavi na manunuzi. Kimsingi leo tulishiriki ziara ya shirikisho la wanafunzi wanaosoma procurement and supplies hapa nchini. Na kiukweli nimefarijika sana na nitoe pongezi za pekee sana kwa bodi yetu ya PSPTB kwa kazi kubwa sana wanaoifanya kupeleka fani yetu mbele. Wameitoa fani hii mbali sana na sasa wanapoifikisha ni sehemu ambayo tunaweza tukasema ni kwenye nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Pili, ni shukuru sana shirikisho la wanafunzi wanaosoma ugavi na manunuzi. Kwa kweli wamekuwa wabunifu sana. Leo hii walitualika hapa kama wadau na tulifika kushiriki ziara hii. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana katika shamba la mzee wetu Mzee Pinda. Mwisho kabisa nitoe rai yangu kwa wanafunzi wetu wanaosoma ugavi na manunuzi. Wako katika fani ambayo ina mchango mkubwa kwa taifa letu. Sasa hivi tunakwenda kwenye nchi ya viwanda. Sasa Tunavyosema viwanda tunazungumzia, hatuwezi tukazungumzia viwanda bila kusema ugavi na manunuzi. Kwa hiyo wana nafasi kubwa katika kuleta matokeo chanya kupitia fani yetu, kwa sababu tuna spend more than 70% ya budget ya nchi hii. Kwa hiyo tunahitaji ufanisi mkubwa sana. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, nitoe rai kwa wale wanafunzi wote wanaotaka kufanya review classes za mitihani ya ugavi na manunuzi, wakaribie sana katika kituo chetu, kwa sababu kituo chetu kina walimu waliobobea katika kufundisha fani ya ugavi na manunuzi, na ada zetu ni nafuu sana. Karibuni sana CAS, the home of professionals. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Stanley Kabanga. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Dodoma. Kwa siku ya leo tumepokea ugeni wa wanafunzi wa Shirikisho la Manunuzi Vyuo Vikuu Tanzania likiongozwa na rais wao Juma Ndili. Kwa hiyo tumewapokea hapa nikiwa kama mwanafamilia, kwa niaba ya familia yote tumeshukuru sana kupokea ujio huu. Tumejifunza mengi kupitia kwao, lakini nao wamejifunza, wamefurahi, wameona mazingira tofauti tofauti, wamepata taswira mpya kwamba sio lazima mpaka uwe na vitu vingi au vikubwa sana, unaweza ukaanza taratibu. Kwa hiyo mzee wetu hapa amekuwa mfano kwamba ana vitu vidogo, lakini kiundani ukienda kuviangalia unajifunza kitu kipya. Kwa hiyo wengi wamepata mafunzo na ni fundisho kwetu sisi wote vijana kwamba sasa ni muda wa kuwekeza katika kilimo, kwa sababu vijana wengi tunachukuliaga kilimo kama kwamba mimi nitaweza kufanya hiki. Hapana. Lakini kwamba vijana, unaona hata wafanyakazi wa humu wengine ni vijana, wataalamu wengi ni vijana. Kwa hiyo vijana, hii ni taswira mpya kwetu. Tuchukue hii picha kama mfano kwamba huyu mzee wetu anatuonyesha taswira mpya na ni njia bora kabisa.
Pia tunazungumza na mdada. Habari yako?
Nzuri, safi.
Mambo, unaitwa nani?
Naitwa Esther Kubini kutoka Dar es Salaam.
Umetokea chuo gani?
Si tunatoa review za procurement.
Ndio. Na katika ziara hii ya leo, kitu gani hasa kikubwa umejifunza?
Nimejifunza jinsi ya uwekezaji.
Ndio. Na wito wako sasa, kama umejifunza uwekezaji, una kitu gani sasa cha kuambia jamii kutokana na ziara nzima ya leo?
Naiambia jamii yani tusikae bila, yani tupate nafasi na sisi ya uwekezaji.
Ukiwa kama kijana na leo umepata nafasi ya kutembelea mifugo, kilimo na vitu mbalimbali ulivyojifunza, ufugaji wa nyuki na kila kitu, nini tutarajie kutoka kwako? Utaenda kufanya kitu gani katika hivyo vyote ulivyojifunza siku ya leo?
Tarajio yangu kwenda kujifunza ufugaji
Na mifugo ipi hasa imekuvutia?
kuku wa kienyeji.
Kuku wa kienyeji. Asante sana.